Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu hapa Godlisten Muro, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubishauri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe sasa hivi bwana, ligi nyingi zimesimama Afrika kwa ajili ya kupisha international game, lakini kubwa ni kufuzu AFCON. Mambo ni mazito mno, lakini sisi tutakwenda kuitazama timu ya wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa maeneo yapi ambayo yamekamilika vizuri mno kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa na wapi Simba wako na kazi ya kuongeza nguvu. Je, Simba hii ya Fadlu kwa walikofikia ni tishio Afrika ama bado tuwape muda zaidi? Godlisten Muro anakwenda kutusimulia mengi na mazuri juu ya hiki ambacho tumekiandaa. Mambo vipi bro?
E bwana Cisco_J Zanetti, niko vizuri
Mambo yanakwenda safi mno.
kama wewe Zanetti unavyopanda na kushuka.
Ndio.
Ah, Zanetti si unakumbuka alivyokuwa Internationale?
Ndio mwamba kweli kweli.
Nishakwambia nakuita Zanetti kwa nini?
Mutu ya shoka hiyo.
Kulia linatwanga, kushoto linatwanga, ukiliweka hapa na kina Thiago Motta, kina Cambiaso, bonge la midfielder, weka hata winga utakavyoweza.
Shughuli inakuwa nzito. Ndio.
Nahodha wa heshima wa Internazionale Milano ama Nerazzurri.
Ndio.
Vipi bwana Zanetti?
Mimi namshukuru Mungu.
Haulalamiki
Anaisemeaga brother Mamnyanyi, uzima upo silalamiki.
katika ubora wake? Naam.
Bra, nataka tutazame kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba hii ni kama Simba mpya kwa maana ya kwamba usajili ambao umefanyika ndani ya klabu hiyo ni usajili mkubwa sana. Wachezaji wengi wamepata kuingia kwenye kikosi, lakini pia mwalimu wa kikosi chenyewe ni mpya kabisa mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Simba hii maeneo yapi wamekamilika vilivyo na wapi kidogo panahitaji paongezewe nguvu ili wasiende kushiriki bali waende kushindana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Swali zuri sana Cisco. Ya, umetaja kundi kubwa la wachezaji ambao wameingia.
Yes.
Nafikiri ukimweka na Musa Kamara unazungumzia wachezaji 15 sasa.
Yeah.
Kabla ya Musa Kamara walikuwa ni 14, huku nane wakiwa wa kigeni, sita wakiwa ni loko, wachezaji wa ndani.
14, okay. Okay.
Lakini ukizungumza kwa maana ya benchi la ufundi ni jipya, labda ambao unaweza ukasema kwenye benchi la ufundi ni zile sura zilizozoeleka zinazofahamika, familiar faces, labda Matola, kuna kit manager yule, lakini amerejea pale mlezi wa wana Patrick Rweyemamu, labda unaweza kusema ni sio sura ambazo ngeni sana, lakini Fadlu na kundi lake lote, fitness coach wake, kocha wa magolikipa na kadhalika.
Ndio. Yeah. Okay. Yeah. Ndio. Yes.
Lakini hata daktari naona ni yule yule alikuwepo last season. Nimemwona pia Kevin Mavunga, mtaalamu wa kuchambua kwenye video pamoja na performance ya timu, alikuwa tangu wakati wa Didier Gomes da Rosa.
Yeah. Okay.
Of course hapo ni kwenye benchi la ufundi, lakini so far nani ndio head master kwenye benchi la ufundi? Anabakia kuwa ni Fadlu, sio?
Ndio.
Yes. Labda kwa sababu tunataka tuzungumze nini kimeimarika kwa siku hizi chache, kwa sababu ile summation kwa maana ya jumla ya mambo mengi tunaweza tukaangalia labda baada ya michezo 10 ya ligi, mixa michezo ya kimataifa, ama baada ya duru la kwanza la msimu, sivyo?
Yeah. Yes. Yeah.
Mara nyingi inakuwa ni tathmini nzuri sana, lakini bado kuna zile tathmini ambazo tunaziangalia kwa short term, kwa muda mfupi.
Yes.
Naweza kusema tarehe 3 ndo walianza kuonyesha makucha rasmi, tarehe 3 mwezi wa 8 ambao ndo ilikuwa tamasha lao, kwa sababu Yanga Day ilikuwa tarehe 4, sivyo?
Ndio. Yeah. Yes.
Kwa tarehe 3 mpaka leo ni kama mwezi na siku 4, sivyo?
Ndio. Yeah.
Si mbaya kufahamu at least nini kimeongezeka. Tunaweza tukagusa maeneo ndani ya kikosi, labda position fulani, labda wachezaji fulani, lakini mimi binafsi waga hainipi faraja sana kuzungumza position position.
Yeah.
Huwa kuna mambo nayapenda kuyaangalia kwenye timu zaidi ya position.
Okay.
Unaweza kusema ndio Shabalala, Mohamed Hussein Zimbwe kapteni wa timu, labda ameongezewa Valentin Nouma, mtu akaanza kuleta comparison, ah, Nouma mbona kama kweli amekuja kuleta suluhisho la backup ya nani, ya Mohamed Hussein.
Yes. Mohamed Hussein. Yeah.
Utasema sijui Kijiri kwa Kapombe, lakini utaona kuna vitu ambavyo Kijiri atahitaji kuviongeza. Kwa hiyo ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja utamhukumu sana kwa sababu hawafanani wote. Yaani ingizo la wachezaji 15, kuna wapo watakliki labda kwenye mechi ya 7 huko ya ligi ndio utaanza kuona ile SGR inatembea kwenye reli.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna wengine siku ya kwanza wameclick, yani kuna watu kama gesi, ukiweka kiberiti moto. Kuna wengine wanakwenda kama mafuta ya taa, yani ignition point, kwa maana ile nukta ama muda ambao unatumika kwa fuel, yale mafuta kulipuka ni tofauti, petroli, dizeli, gesi, mafuta ya ndege na kadhalika, vinachukua muda tofauti katika kutoa ule mlipuko, explosion yao. Kwa hiyo kwa hivyo, lakini maeneo mimi ambayo nimejaribu kuangalia matatu ya muhimu, namba moja nilikuwa naangalia saikolojia ya timu. Unajua nilifanikiwa kuwa uwanjani Simba Day mechi dhidi ya APR.
Yes.
Lakini pia mechi ya nusu fainali ya Ngao na mechi ya mshindi wa tatu ambao Simba alicheza na
Na Azam na Coastal Union, yes, finali Azam na Yanga.
Fainali Azam na Yanga.
Okay.
Lakini Simba Yanga zote nilikuwa uwanjani. Nikamisi mechi ya Tabora na ya Fountain Gate. Bahati nzuri nikawepo uwanjani mechi dhidi ya Al Hilal. Na bahati nzuri nilikuwa karibu zaidi na benchi la ufundi la Simba sababu nilikuwa nafanya uchambuzi pale uwanjani.
La ufundi la Simba, okay.
Kuna saikolojia moja ambayo nimeiona labda inaweza ikawa positive sana, lakini nikawa najiuliza, je, ni kwa sababu wako kwenye honeymoon? Si unajua tena?
Yes.
Mtu akishafunga ndoa kuna ile fungate ile. Kwenye fungate kila kitu kipya, kila kitu kinavutia.
Yeah.
Au sio? Hata ile asubuhi mnapoamka unaona mambo ni mapya.
Ndio.
Ila ndani ya miezi 5 10 kinawaka.
Yeah.
Sasa nikawaza labda wako kwenye ile fungate kwa sababu mwalimu ni mpya.
Ndio.
Unataka kumdhihirishia mwalimu una saikolojia nzuri na wenzako, kumjenga mwalimu aamini kwamba ni part ya team.
Yes. Yeah.
Niliona kuna wakati Shomari alitolewa, lakini mambo alikuwa anayazungumza, unajua uwanja wa KMC ni mdogo.
Yeah.
Kutoka kwenye mabenchi ya ufundi kwenda kwenye majukwaa unasikia vitu vingi. Yaani unaona kabisa anavyohamasisha kina Kijiri, Chasambi, sijui Debora. Yaani unaona players wanaotoka kwenye benchi wanavyoshinikiza wenzao. Imagine ni mechi ya kirafiki. Hii ni saikolojia huwa naiona kwenye timu nyingi sana ambazo zimepiga hatua.
Yeah.
Ukiangalia Madrid, ukiangalia Barcelona ile, angalia Manchester City, hata kwenye ukanda wetu na nchi yetu Young Africans, misimu yote, yote mitatu, kama kweli unaangalia mpira kwenye mechi zao, huwa kuna kitu unakiona kwenye benchi la ufundi kutoka kwa wachezaji wengine.
Yeah. Okay.
Kuna baadhi ya timu ambazo kama saikolojia mwalimu hajaitengeneza bora, wale wachezaji wanaokuwa wa akiba, lugha yao ya picha huwa inakupa taswira wanashirikianaje na wanaoanza. Je, bwana anajisikia vibaya kwa nini niko nje? Ama niko kwa ajili ya kusapoti walioanza kwa sababu ni sawa na mimi?
Yeah.
Hicho huwa walimu wengi wanatamani kukijenga cha kwanza. Yaani unataka kuwin ile bench cam ile, yani kamera ambayo inapiga kwenye benchi lenu kila wakati ikiwachukua ionekane sio kitu mnachofake, sio kitu mnachoigiza.
Yeah.
Yaani kutoka moyoni tuna feel kila anachokifanya mwenzetu lazima tu react positively.
Yes.
Hicho nafikiri kwa Fadlu naanza kukihesabu taratibu taratibu.
Okay.
Sababu kuna kundi fulani la wachezaji senior wameondoka, kina Saido, kina Chama au kina Boko na kadhalika, sio? Unaanza kuona je, kundi hili ambao masinia ndo kina Kapombe, si ndio, kina Shabalala, akina Ngoma, kina Manula, watakuwaje dhidi ya kina Debora, kina Jean Charles Ahoua, akina Okejepha na kadhalika.
Yeah.
Hicho ndo cha kwanza ambacho naona kwa muda mfupi nimeona walau kinakuja.
Yes.
Eneo la pili ni eneo ambalo lilikuwa linapigiwa sana kelele.
Yes.
Simba ilikuwa inaonekana imechoka ama inapigiwa kelele na wachezaji wazee kwa sababu moja. Kuna nyakati ulikuwa unaona timu inapofanya recovery, unajua eh? Recovery ni zile nyakati ambazo utakuta labda mlikuwa mnaandaa move katika shape fulani, move yenu imekufa, mnatakiwa mrudi katika umbo lenu labda la kiulinzi, umbo lenu labda la mkiwa nyuma ya mpira, kwa sababu nyakati zote watu watasema timu utajuaje iko katika formation gani ikiwa nyuma ya mpira. Wakati mwingine haitoshi kuwa ni pointi ya muhimu. Pointi ya muhimu, je, mpira uko kwenye position ipi?
Yeah.
Timu inaweza kuwa nyuma ya mpira lakini mpira uko kwa maadui, uko kule kwenye third ya kwanza.
Okay.
Wakiwa kwenye third yenu huku mwanzo, hamwezi mkakaa kwenye 4-4-2, mtakuwa na line ya watu wengi karibia na goli lenu. Tayari formation imebadilika, sio? Lakini tu kwa maana ya popote mpira unapopotea. So anasema first to lose is the first to mark.
Yes.
Wa kwanza kupoteza Ndo wa kwanza kuanza kucharge, kukaba, kukaa kwenye position. Hiyo naona kuna improvement kubwa kiukweli, wameboresha. Wanapopoteza mpira wanawajibika vipi wote. Bahati mbaya kwa wachezaji wanaotamani kucheza kwa sasa ama wenye ndoto, wagundue sasa hivi hakuna fundi anayejenga anasubiria matofali kule juu kwenye football, kwamba mtakoroga zege nileteni ndoo huku juu. Yaani sasa hivi hakuna yule fundi anachapia, leta leta tofali, leta simenti. Football ya sasa hivi kila mtu fundi, kila mtu mkoroga zege, kila mtu mbeba tofali. Striker anatakiwa akabe, defender anatakiwa ashambulie, midfielder anatakiwa afanye kazi zote mbili, goalkeeper anatakiwa acheze sasa hivi. Juzi nilimuona Fadlu wakati Manula ameanza kipindi cha kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kuna wakati Simba ilikuwa juu ya mstari wa kati, Fadlu nikawa namsikia kwa masikio yangu anamuita Manula, anamwambia Manula alikuwa ndani ya boksi, timu iko juu ya mstari wa kati, Karaboue Chamou na Che Fondoh Malone wako kwenye duara la katikati ya uwanja. Manula, unatafuta nini ndani ya boksi? Sogea juu, upunguze distance kati yako na defenders wakati. Chochote kinachotokea mtakuwa mnatengeneza compactness, ukaribu ule ambao unaleta ugumu katika adui kuweza kuwafungua, sio?
Yes.
Nikaona hicho anachokizungumza, maana yake unazungumzia ndo yale tunayosema majukumu yameongezeka. Lakini jukumu kubwa ambalo naliona Fadlu atalipendelea ni timu kutoa 100% kwa kila mchezaji. Ndio maana unaona kuna wachezaji wengi wazuri lakini hawamalizi mechi. Umeona Debora mechi nyingi hamalizi. Umegundua hicho kitu? Kina Mutale au kina Chasambi, kina Balua, kwa nini hawamalizi mechi? Mwalimu Fadlu ni kama hataki energy yako ipungue, idhoofike, ile wanasema kudeteriorate. Yaani energy ianze kuonekana kabisa huyu jamaa kaanza kuchoka. Yaani kama ulikuwa unatupa 80%, ni bora utembee nao kwa dakika zote 60 kuliko unatupa 90 alafu ghafla tunaona una 70, ghafla imeshuka 40. Ndio maana bora ainuliwe mtu ambaye ni fresh legs, miguu yake bado ina nguvu ya kutoa kitu kipya, sio? Kwa hiyo kwenye uwajibikaji wa moja kwa moja, hasa timu inapokuwa imepoteza mpira, nimeona hicho kitu kipo. Sasa najiuliza, ni mchakato wa muda mrefu, natamani niuone. Je, utakwenda kwenye msimu mzima ama upo kwenye kipindi cha kumwambia mwalimu, okay mwalimu Fadlu, niko zangu Bunju hapa kwenye uwanja wa mazoezi, nitakupa sana tu msimu huu, ona anachokifanya mechi za mwanzo, alafu mechi ya 10 unatazama kila saa benchi kama kibao vile kimeinuka, utoleo umeshachoka. Nafikiri hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ndo labda niende kwenye positions, sababu tumeongelea psychology ya timu, uhusiano uliopo kati ya wachezaji wa akiba na wale wa ndani, lakini tumeongelea recovery time, wanatumia muda gani kuweza kurudi kwenye shape yao na kuchaji kurudisha mpira kwenye himaya yao. Lakini namba tatu ni labda baadhi ya position kuona labda kwa sababu mada yako inagusa zaidi uimara upi, nini kimeongezeka katika ubora.
Uimara wa timu, nini kimeongezeka? Yes, mpaka sasa toka tulipoona wamecheza kwenye ligi, lakini pia michezo ya kirafiki pamoja na ngao ya jamii.
Kabisa. Kwa hiyo cha tatu nafikiri ni baadhi ya position ambazo zilikuwa zinaleta mijadala sana. Kulikuwa kuna debate kubwa ya baadhi ya positions ambazo ndani ya kiwanja walihisi wapenzi mashabiki wakitazama. Uzuri siku hizi watu wanauelewa mpana. Ukiachana tu na ile kupaniki matokeo, mtu anazungumza anachotaka. Yaani ndio maana siku hizi unaona midfielder mkabaji anasifiwa. Zamani ilikuwa midfielder anayekupiga kanzu, kakupiga tobo akina Bobani wale, kina Niyonzima kaupanda mpira kama Zizu Tan, ndo mwanangu watu wanakaanga chipsi jukwaani. Lakini kwa sasa mtu anakuambia Aucho anaimbwa zaidi Young Africans. Lakini vitu wanavyofanya Chama, Pacome ndo zamani watu walikuwa wanaviimba zaidi. Sivyo? Kwa mashabiki wengi waligusa position ya Shabalala kwa muda mrefu. Aliwahi kupewa challenge kidogo na Asante Kwasi, mambo ya kwenda sawa. Walikuja kina Mwambeleko wale, mambo ya kwenda sawa. Kaja mpaka Gadiel Michael akitoka Yanga akiwa kwenye form kabisa, Azam kwenda Yanga, Yanga Simba. Lakini bado haikuonekana suluhisho. Nani anakuja kumchallenge? Lakini ameletewa beki ambaye alikuwa ni backup ya Shadrack Isakaboka pale Saint Eloi Lupopo. Wakati Shadrack Isakaboka anaanza Saint Eloi, mbadala wake alikuwa ni Valentin Nouma kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo ukitazama Nouma binafsi nimemwona kwa mechi za hivi karibuni, kama vile kuna kitu kinakuja, sio anakuja kumtoa Shabalala. Watu wengi wanachanganya akija mtu amtoe mtu kwenye nafasi. No, thank you. Mashindano ni mengi, ligi michezo 30, una CAF Champions League, una shirikisho, una mashindano ya ndani.
Basi walau huyu akiwa na tatizo, labda amepata suspension, ana red card, ana nini, amepata majeraha, ana dharura yoyote ambayo ni ya kibinadamu, huyu anayekuja tunaona gap. Nafikiri kwa Valentine Omo unaona ana improve, eh? Ana overlap, anakwenda anapiga crosses, anarudi, anakaba vema. Na yeye ndo tunawaza, je, ni kwenye fungate? Niko mpya nataka mnifahamu, ama atakuwa na mwendelezo? Consistency ndio kitu ambacho tunakipenda. Eneo la midfielder wakati, hasa yule ambaye anaifanya timu hiyo na uhai. Nafikiri kwangu mimi amekuja Awesu, yupo Deborah Fernandez, wana watu ambao energy inatosha. Yaani mimi binafsi kila nikimtazama Deborah naona kuna eneo kubwa sana la uhai ambalo unaona kwa Simba. Japo vitu ambavyo niliviangalia kwa Deborah Fernandez ambaye anaonekana ni kamanda kwenye lile eneo, ni dictator, anapenda kudictate game, lakini bado anafanya dispossession sana. Bado kuna mipira mingi unaona inapotea. Yaani either kwa sababu unajua wakati mwingine mimi ndo mwenye ofisi hii, kila kibaya kwangu kinaonekana dhahabu, kizuri kinaonekana dhahabu. Nafikiri kwake yeye amepokelewa vyema kwa sababu mechi ya kwanza tu ya Simba ilikuwa nzuri kwake. Mechi dhidi ya Armée Patriotique de Rwanda, APR, aliingia akafunga bao la nje ya box kama unakumbuka vema. Labda ile wakati mwingine inamtengeneza mtu, okay, nimeshapokelewa vizuri, sio ubatizo wa moto tena, huu ni ubatizo wa maji tena aliyopoa, sio? Kwa anajiona alikuwa vema. Eneo hilo nafikiri ukisogea juu ndo unakuja kwa Jean Charles Ahoua. Kwa kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, usiseme kwamba kwa nini ameanzia na spidi ya chini. Ana adapt mazingira tofauti. Anatoka Ivory Coast, anakuja ligi yetu. Ushindani ni tofauti. Ligi yetu iko mbali sana kwa sasa hivi kwenye eneo la ushindani wa moja kwa moja wa team kwa team, players kwa players, sio? Lakini kitu alikifanya kwa Fountain Gate kilimpa positivity zaidi. Ila unawaza kwenye michezo migumu ataendelea kudeliver kwa kiwango hicho. Mchezo wa Al Hilal hakucheza kabisa. Niliona amefanya warm up akapewa program binafsi, lakini hakucheza kabisa ule mchezo. Na ndio nilitamani kuona kipimo chake dhidi ya wale kina Aime Tendeng, dhidi ya kina Pape Ndiaye kwenye eneo la kiungo pale Al Hilal. Na wakati huu ukiangalia wale kina Saifdin Khidir wameitwa national team Sudan. Nilitamani nione anavyokuwa dhidi ya timu ambazo ndo material za kina Al Ahli Tripoli, material ya timu za hatua ya makundi atakutana nazo shirikisho. Eneo hilo nafikiri linahitaji zaidi kuimprove kwa sababu baada ya yeye wachezaji wanaocheza eneo hilo, Awesu anaweza kucheza kwenye namba 10, anaweza akacheza kwenye namba 10 huyu bwana Omari Omari, japokuwa anacheza pia chini kwenye namba 8. Kwa hiyo baadhi ya maeneo kwa Shabalala, Kapombe kaongezewa Kijiri, ambao Kijiri anahitaji kuendelea kupata shule. Anaweza akaonekana ana nishati nzuri, ana nguvu, ana kasi nzuri kuliko Kapombe, akatakiwa kuongeza final product yake. Nini anakizalisha mwisho? Sio kiwanda sio tu kifanye kazi, mitambo ikimbie ifanye kazi. Je, inaleta product ambayo sokoni inakwenda? Sasa product yake sokoni ni kutengeneza nafasi nzuri kwa timu kupata mabao. Lakini pia going backward, anaporudi nyuma kwa ajili ya kuisaidia timu, mara ngapi ana charge? Kuna nyakati anafanikiwa, kuna nyakati one on one mambo yanakuwa magumu. Moja wapo ikiwa ni ile ya Serge Pokou anafunga bao la Al Hilal juzi. One on one unakuwaje unaihakikishia timu tukikutana na mtu hatari kutoka kwa timu pinzani ambaye one on one au one versus two anaweza akatu chana chana anavyoweza na akatazamana na kipa, tunakuhakikishiaje? Kwa hiyo baadhi ya maeneo hapa ndani kwenye center back kaondoka Inonga, na jana umemwona akicheza dhidi ya Guinea. Center back na Chancel Mbemba aliondoka katika kiwango cha juu sana, labda ni masuala mengine ya ndani ya klabu ambayo labda sisi hatuyafahamu. Lakini nani anakuja moja kwa moja kuvaa viatu vyake? In short sijaona, kwa sababu Enoki Inonga mbadala wake ni Enoki Inonga. Lakini wanaokuja wanakuja na signature zao, wanakuja na sign zao. Anakuja vema Abdulrazak Hamza, lakini utatakiwa kuendelea kumjudge kwenye michezo yenye homa, pressure na kila kitu. Amecheza SuperSport Afrika Kusini. Yes, ni ligi ambayo of course ina pressure, sio ligi ya kiwango kidogo. Sababu weekend hii utacheza na Mamelodi, weekend ijayo utacheza na Chippa, utakuwa umepunguza pressure. Utaambiwa weekend ijayo una Orlando Pirates the Buccaneers. Utaambiwa weekend ile si una mchezo wa Nedbank Cup dhidi ya Kaizer Chiefs Amakhosi. Kwa hiyo si ligi ambayo ni ya mchekea mchekea. Kwa hiyo nafikiri kisaikolojia sina shaka na yule bwana. Kwa ligi aliyocheza nyumbani alishacheza na Mungo, KMC, Mbeya City.
Lakini kwa maana ya maeneo makubwa matatu ndio yalikuwa hayo: saikolojia ya timu, uwajibikaji wa timu nyuma ya mpira, lakini namba tatu nilikuwa najaribu kuangalia position baada ya position. Hapa kwa kina Manula hapa pana mjadala wake.
Ndio.
Huo tunauwekaje?
Tunaacha kiporo.
Tunaacha kiporo? Hapa kwa kina Manula, Kamara
Kwa kina tutakuja kuzungumza, maana pia kuna kampeni nyingi sana za Manula rejee langoni baada ya kufanya save nzuri sana dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Hatari.
Sasa nataka na wewe
Save, unajua alifanya save ya shuti la nani? Mtu mmoja Msenegali anaitwa Pape Ndiaye. Kwa amesuka nywele hivi.
Sasa tunahifadhi. Alafu tukija hapo tutazungumza, je, mtazamo wako Manula, Kamara, nani unakwenda naye?
Usiniambie kwamba mimi ndo kocha wa magolikipa au sio?
Bwana, huyu ni bomba kweli kweli, ni mtaalamu wa mathematics ya football, science ya football, lakini pia saikolojia bwana ya football anaigonga vizuri mno. Godlisten Muro amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Ilikuwa ni kufahamu namna ambavyo Simba imeimarika katika maeneo tofauti tofauti kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika.